Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Yes, bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Wakali wa Mzinga TV kutokea kwenye dawati la sport. Tuko na mwanachama wa tawi la Wakali wa Mzinga, si mwingine bali ni Chamunda. Tuko tunaangazia mawili matatu kuelekea dirisha kubwa la usajili. Vile vile tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya vilabu hivi vikubwa viwili vya ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Mambo vipi?
Bado poa, niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama karibu ripoti ndugu yangu.
Oh. Kuelekea kwenye dirisha la usajili tunaona Dar es Salaam Africans ikifanya usajili wa wachezaji mbalimbali huku tetesi zikihusishwa mchezaji wenu wa zamani Fiston Kalala Mayele akihusishwa kurejea ndani ya Dar es Salaam Africans. Vile vile Stephane Aziz Ki naye anahusishwa moja kwa moja kuelekea ndani ya kikosi cha Yanga kurudi. Ni wazi kwamba Dar es Salaam Africans kama imezamilia hivi kwa sababu tayari wameshapata kocha na kocha waliompata ambaye ni kocha mshindani na anataka kuiona Dar es Salaam Africans ikifika hatua ya fainali.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye huwa anapanga kila kitu katika huu mfumo wa dunia, na tupo katika engo zetu la michezo kuja kuzungumzia vilabu vyetu viwili ambavyo Simba na Yanga. Tunakuja kama mimi klabu yangu Yanga Afrika. Swala la usajili ni swala ambalo lipo katika wakati ambao tuliokuwa nao. Dirisha limefunguliwa toka tarehe 6. Sisi kama klabu ya Yanga na imani viongozi wetu washafanya usajili. Sababu kama msikia jana msemaji wetu wa klabu anasema Yanga asilimia 99.9, bado moja tu usajili utakuwa uko tayari. Viongozi nadhani wameona kila kitu ambacho kimefanyika mwaka jana. Usajili wa mwaka jana tulifanya usajili, lakini kiukweli wachezaji wetu kwenye timu yetu hawakukliki vizuri. Mwisho wa siku tukaja kucheza kutumia wachezaji wetu wale wale ambao tuliokuwa nao. Mimi nadhani kila mwana Yanga anapenda timu yake iwe timu iwe bora. Huu ndio wakati wa utulivu sasa kuangalia viongozi wanafanya kitu gani na kuwaunga mkono katika kila ambacho viongozi wanakijia. Ukizungumza kwenye pande za wachezaji ambao tunakwenda kuwasajili Fiston Mayele, Aziz Mtwara, Aziz Ki, hiyo bado ni tetesi. Ukisikiliza story ambayo imezungumzwa jana kwamba katika tetesi zote asilimia alopatia ni asilimia 10 tu, lakini asilimia 90 zote wamefeli. Na maana klabu iliamua kufanya usajili ambao mwaka huu hawakutaka kuwa na kelele, waliamua kufanya usajili kimya kimya. Maana huku tunacheza ligi, huku viongozi wanafanya sajili zetu, kwa sababu timu ishaonekana inakwenda kufanya pre-season at Town na timu inakwenda inaingia kambi tarehe 20. Hapa nitajua sasa wachezaji gani ambao wameingia Yanga Afrika, wachezaji gani wametoka, lakini bado kwa sababu usajili upo, tetesi haziwezi kufungwa. Manake ili tetesi zisiwepo, dirisha la usajili liwe limefungwa. Kwa hiyo viongozi wote wafanye kazi yao, sisi wanachama na mashabiki tusubiri kusapoti timu yetu.
Ni wazi lakini ni wachezaji ambao mnawatamani warejee leo kesho.
Wachezaji ambao wamefanya makubwa kwenye klabu yetu. Ukimzungumzia Fiston Mayele, ukizungumzia Aziz Ki, wachezaji ambao tuli kutoka kwenye timu yetu ikiwa bado tunawahitaji, lakini bado vilabu vikubwa ambavyo vilikuwa vituzidi kifedha vikafika fedha kubwa, mwisho wa siku wakaondoka. Kama vilabu hivyo ambavyo anavitumikia, akaona kwa sasa tuna nafasi na kuja Tanzania kuja kucheza klabu ya Yanga Afrika. Hakuna mpenda mpira ambaye asipenda kumuona Aziz Ki akiwa anacheza ligi ya Tanzania au Fiston Mayele akiwa akicheza ligi ya Tanzania. Fiston Mayele mchezaji ambaye aliiteka Tanzania makanisani, ulikuwa watu wakifika asubuhi wanasalimiana kwa kupiga, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa na ubora mkubwa ndani ya ligi yetu Tanzania na ndani ya klabu yetu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo sitamani kama mtu akasema mimi sitaki kuona Mayele anao Tanzania. Ni mchezaji ambaye mwenye quality kubwa, na ndio maana kule alikokwenda amefanikiwa mpaka leo amefanya makubwa zaidi.
Ni wazi Yanga walikuwa wanamtamani Grim Mugisha, lakini inaonekana ni wazi ni kama dili limeshaota mbawa hivi.
Mimi nadhani Mugisha ni dili ambalo lilikuwa wazi toka zamani, kwa sababu kama nakumbuka shakuona interview moja ya wakala anasema kwamba Mugisha ana ofa nyingi na yule ambaye mwenye kisu kikali ndio atakula yule mchezaji. Kama kuna klabu ambaye imetoa fedha nyingi kuliko sisi, anyway, sio issue. Mchezaji bado wako wengi, klabu itakuwa imeingia sokoni, kwenda utafuta wachezaji wengine. Wote wanaambia Afrika mzima mchezaji Kimugisha tu, wapo wachezaji wengine. Kama yetu tumemkosa, kuna wachezaji ambao wataingia Yanga watakuja kuisaidia klabu yetu na itafanya makubwa ndani ya Tanzania na mipaka ya Tanzania. Tumepata mwalimu ambaye wa ushindani akuja kuleta ushindani kwenye klabu yetu. Wewe tuombe uzima Mwenyezi Mungu atuweke tuje kuiangalia Yanga ijayo.
Ni wazi umekiri hapo usajili wa msimu uliopita Dar es Salaam Africans ilifeli kwenye usajili, hawakuwa wachezaji ambao wenye tepu ama wenye quality ya kucheza Dar es Salaam Africans. Ni wazi msimu huu kama Yanga moja kwa moja unaona wameingia sokoni na kwenda kusajili wachezaji ambao wana hadhi ya kuchezea Dar es Salaam Africans wenye ubora wa hali ya juu.
Kila mchezaji ambaye alikuja Yanga Afrika mwaka jana nadhani ndio viongozi ndio walifanya location mzima kwa mchezaji fulani anakuja kwenye engo gani, anajua kucheza sehemu gani. Mwisho wa siku yule mchezaji anaofeli kwamba ni mchezaji mbaya.
Anaweza kama mchezaji ametoka timu fulani akaja timu ya Yanga Afrika akafeli. Na si hiyo sio hapa. Hata hao wanaokuja tuombe wachezaji ambao watakuwa wazuri na akija kwenye timu yetu wakliki mapema waje kuisaidia timu. Lakini kusema mchezaji alisajiliwa labda mbaya, alikuwa mbovu, hiyo inakuja inakuwa hoja tofauti kabisa kwenye mpira. Sio kila mchezaji ambaye anakuwa na ubora akaenda timu fulani na kwenda kufanikiwa. Tuombe Mwenyezi Mungu, viongozi wetu wamekaa chini, wameangalia wachezaji ambao waliokuja mwaka jana shindwa kusaidia timu. Nina imani hatuwezi kukosea mara mbili, na sio kila mchezaji ambaye atakuja Yanga atashindwa kuperform. Tuombe dua Mwenyezi Mungu atuweke tuje kuiona Yanga yenye burudani zaidi katika hii misimu mitano tuliyomaliza iliyopita.
Tarehe 20 timu inaanza kuingia kambini rasmi pale Avic Town.
Ndio timu sasa hapo tunasema tunakwenda kufungua milango moja kwa moja kwenda kuona maingizo ambayo yameingizwa kwenye klabu na mwalimu anakwenda kuanza kazi yake. Unapozungumza pre-season maana yake ni maandalizi ya msimu kuelekea msimu ujao. Sisi kama Yanga shukuru viongozi wetu kama kaida yao. Pre-season yetu bado Avic Town miaka mitano yote pale pale tumechukua mataji na klabu yetu imetupa furaha. Hatuna haja tena kwenda nchi za watu kwenda kupoteza gharama nyingi. Ikiwa tukikaa Avic Town tunapata mataji. Yaani tutoke. Kuna facility nzuri ambazo ukikaa unafanya mazoezi una enjoy, wachezaji wana enjoy vizuri. Hatuna haja ya kwenda sehemu nyingine. Tuko Avic Town kuja kupambania ubingwa wetu wa sita, na inawezekana pasipokuwa na shida. Kama tuliweza kubeba msimu huu taji tukiwa na wachezaji wetu ambao watu tulianza nao msimu miaka 3 iliyopita, kutokana na maingizo mapya ya kukliki vizuri, tunaweza tukachukua ubingwa wa sita mfululizo bila shida yote.
Amesikika Ali Shabani Kamwe. Wiki ya Mwananchi ni wazi kwamba wana Yanga wameomba ikafanyiwe uzinduzi kule Katoro Geita.
Mikoa iko mingi ambao wamepewa nafasi ya kuomba, lakini Geita wao ndio mkoa ambao wao wamepewa nafasi ya kwenda kuomba kuzindua wiki ya mwananchi. Kama nakumbuka msimu mmoja mbele tukwenda kuzindua wiki ya mwananchi Ikwiriri na ishi ilikwenda vizuri. Geita nako kuna wana Yanga na imani watajipanga vizuri na ufunguzi utafanyika. Baada ya hapo nadhani utangazwa uwanja ambao tutakwenda kuchezea huo mchezo na timu gani ambayo tunakuja kucheza nayo. Tukitoka hapo tunakwenda kumkafeni mnyama, maisha mengine yaendelee.
Muda ni mchache sana kwa msimu wa 26 27. Ni wazi kwamba sio tegemeo la kuanza kwa mashindano kwa ligi kuu ya NBC mapema, lakini muda umekuwa mchache ni kwa sababu ya mashindano ya AFCON ambayo yanaenda kufanyika 27.
Maisha yafanani. Mwisho wa siku mpira lazima uchezwe. Ligi yetu imechelewa kuisha, lakini mwisho wa siku ndio mpira lazima uchezwe. Wapo wachezaji wapo kombe la dunia, baada ya kurudi timu zao inabidi waende kwenye pre-season. Wakati uliokuwa nao kwa Afrika kwa sasa hivi umetubana, lakini sio wakati wa kumlaumu mtu. Huu ni wakati kila mmoja ameuona, kila mmoja andae timu yake akaende kupambana. Ukizungumzia muda mdogo, hakuna asiobisha kumaliza ligi mwezi wa sita kuja kuanza ligi mwezi wa nane katika miezi ambayo imekaribiana. Hata wachezaji kupumzika hawajai kupumzika, lakini mwisho wa siku wamechagua kazi ya kucheza mpira, wacha wakacheze mpira. Mwenye timu mzuri atakwenda kupata kila ambacho alichokipanda.